Serikali imesaini mikataba 8 yenye thamani ya zaidi ya bilioni 150 kwa lengo la kukuza utalii ukanda wa Kusini, ambapo majengo na viwanja vya ndege vitajengwa katika Hifadhi ya Taifa ya Nyerere, Ruaha, Mikumi, Milima ya Udzungwa na Hifadhi ya Mazingira ya Asili Kilombero. Sambamba na miundombinu mbalimbali itakayojengwa katika hifadhi hizo, Hifadhi ya Udzungwa itajengwa njia ya juu, yaani canopy walkway, ambayo inakadiriwa kuwa na urefu wa kilomita 1.
Na Wakala wa Huduma za Misitu, yani TFS, leo watasaini mikataba 8 ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika hifadhi zetu 4: hifadhi za Ruaha, hifadhi za Mikumi, hifadhi za Udzungwa na hifadhi ya Mwalimu Nyerere na misitu ya asili ya Kilombero chini ya TFS. Mikataba hiyo imegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni mikataba 4 ya ujenzi wa majengo. Kundi la pili ni mikataba 4 ya ujenzi wa viwanja vya ndege. Mikataba hiyo 8 ina thamani ya jumla ya shilingi bilioni 157.2. Aidha, kupitia mikataba hii viwanja 6 vya ndege vitajengwa. Aidha, kupitia mikataba hii viwanja 6 vya ndege vitajengwa. Ruaha viwanja 3, hifadhi ya Mwalimu Nyerere viwanja 2 na Mikumi kiwanja kimoja. Kadhalika, majengo mbalimbali ya utalii kama vile mageti, vituo vya habari, nyumba za watalii, hosteli na maeneo ya kupumzika. Na katika hifadhi ya Udzungwa itajengwa njia ya juu ya watalii, yani canopy walkway. Katika hifadhi ya Udzungwa itajengwa njia ya juu ya utalii kama ambavyo kule wenzetu kwenye mataifa yaliyoendelea tunaziona katika filamu mbalimbali, yani canopy walkway, ambayo inakadiriwa kuwa na kilomita 1, ambayo inaweza kuwa ni njia ndefu zaidi Afrika Mashariki na hata kusini mwa Afrika. Njia hii ambayo tunaijenga Udzungwa inaweza kuwa ni njia ndefu katika njia zote pengine kusini mwa Afrika au Afrika Mashariki. Vituo vya askari vitajengwa pia kwa ajili ya doria katika maeneo mbalimbali ya hifadhi zetu. Ndugu wageni waalikwa, ni matarajio yetu kuwa ujenzi wa miundombinu hii utafungua fursa zaidi ya ukuzaji wa utalii katika ukanda wa kusini mwa nchi yetu, hivyo kunufaisha au kunufaika na faida zitokanazo na shughuli za utalii, ikiwemo ongezeko la ajira na fursa za uwekezaji. Mapato ya serikali na mapato ya wananchi, mwananchi mmoja mmoja, nayo pia yataongezeka. Kukua kwa uchumi wa mikoa ya kusini kwa ujumla. Kwa msingi huo, naomba kutoa rai kwa wakandarasi kuwa hapatakuwa na ongezeko la muda wa utekelezaji wa ujenzi huu muhimu kwa nchi yetu. Pia napenda kuwaambia wakazi wa mikoa ya kusini kuchangamkia fursa za ajira zitokanazo na utekelezaji wa mikataba hii. Pia ninawaelekeza wasimamizi wa mradi katika kila inapotekelezwa mikataba hii kusimamia kwa makini wakati wa utekelezaji wake. Vivyo niwaombe wananchi watakaopata kazi mbalimbali katika miradi hii wafanye kazi kwa bidii. Wananchi watakaopata muda wa kufanya kazi, fursa ya kufanya kazi kwenye maeneo haya, wafanye kazi kwa bidii ili kwa pamoja tuwezeshe ukuzaji wa sekta ya utalii katika mikoa ya kusini. Mwisho, niwaelekeze TANAPA sasa ni zamu ya kukuza utalii kusini mwa Tanzania. Twendeni tukatangaze vivutio hivyo vifahamike duniani kote. Ongezeni ubunifu zaidi katika kutangaza maeneo hayo ili tija ya mradi huu uweze kuonekana. Mheshimiwa Rais amethubutu na kila mmoja wetu katika nafasi yake. Wakati ni sasa tuwajibike katika maeneo yetu. Kila mmoja apimwe kwa utendaji wake. Wakuu wa hifadhi husika, imarisheni vitengo vyenu. Watakaoweza kufanya kazi wafanye kazi vizuri, wapongezwe, na watakaozembea wawajibike kwa uzembe huo. Ikumbukwe kuwa wakati ni sasa. Hatuna wakati mzuri wa kutangaza utalii katika maeneo yetu isipokuwa wakati ni sasa. Hakuna wakati mzuri wizara kufanya vizuri zaidi kama sasa. Niwaombe kila mmoja wetu kuwajibika katika eneo lake. Tukio la leo ni tukio kubwa sana katika sekta yetu ya utalii, na ndio maana nilipoona wenzangu wanataka kulifanya kimya kimya, nikasema hapana, Wizara hii toka tulipoingia nilimwambia katibu mkuu tusiwe na jambo dogo. Miradi hii ya Benki ya Dunia si hisani, ni fedha za mkopo. Ni vyema Watanzania wakajua fedha ambazo Watanzania wamekopa. Sisi tunakopa kwa niaba ya Watanzania. Mheshimiwa Rais anafanya jitihada za kuleta fedha, kuleta mikopo hii. Lakini kama mnafahamu, kwenye eneo la mikopo hili ni lazima tujipange sisi kama wizara, kama serikali lazima tujipange. Watanzania waone thamani ya kile ambacho wanakwenda kuikopa. Lakini na sisi tunaokwenda kusimamia ni lazima tukaonyeshe thamani ya utekelezaji wa miradi tunayokwenda kuisimamia. Kwa hiyo nikamwambia wenzangu, hata kama ni usiku wa manane, basi tufanye shughuli hii iwe kubwa, isiwe ndogo. Watanzania wajue kilichofanyika. Miongoni mwetu tuna matatizo, tuna mambo ya ukiritimba, negative bureaucracy. Mradi huu ni mradi wa mwaka 2017. Mikataba hii nimeambiwa ilikuwa tayari toka mwaka 2019. Lakini watu wanapiga kona, anatoka huyu, anaingia huyu. Watu wanapita huku, wanaingia huku. Toka 2019 mikataba ilipaswa isainiwe, haijasainiwa mpaka leo. Kwa hiyo ninyi wenyewe mnaona kwamba tuna ya kujibu kesho kwa vizazi vya kesho, kwa sababu ya mambo ambayo tunayafanya leo, pengine kwa interest zetu, lakini si faida kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais anapopita kwenye maeneo yale ya kusini akizungumza na wananchi, anawaambia nimewaletea mradi. Nimewaletea mradi wa kusini, kuboresha utalii kusini. Lakini sisi watendaji ambao tumepewa nafasi ya kutekeleza majukumu yetu, tunapita huku, tunatoka huku. Maelekezo ya wizara, mradi wa REGROW tunategemea tufanye vizuri ili tuweze kupata awamu ya pili. Kufanya vizuri kutategemea na utekelezaji wa miradi hii.
Maafisa yote wa manunuzi atakayekwamisha, kuchelewesha na kufanya mikataba ikawa mirefu, haikamiliki, huyo tutamsaidia pa kwenda. Huenda kuna sehemu akienda kufanya kazi atafanya kazi kwa kasi zaidi kuliko kwenye sekta yetu. Hii ni sekta ya kasi na sekta inayojali ubora. Lakini la pili, tulikubaliana Mheshimiwa mgeni rasmi kwenye steering committee ile kutoka sasa, kwa sababu lengo letu pia kwamba huu mradi tuwe na awamu ya pili walau ya REGROW. Kwa hiyo wenzetu wanatutazama kwamba tunatekeleza vipi. Kwa hiyo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekubaliana kwa wakandarasi hakutakuwa na nyongeza, yani hakutakuwa na addendum wala extension ya muda. Kwa hiyo muda waliopewa Mheshimiwa mgeni rasmi wakisaini leo, iwe mchana iwe usiku, wakasimamie wakatekeleze. Sisi fedha zipo, na bahati nzuri Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako na ya mamlaka, mimi ndio natia saini na mkono ni huu wa kulia. Natia saini kwa mkono wa kulia kuruhusu Wizara ya Fedha watoe fedha kwenda kwenye miradi. Sisi hatutachelewesha kutoa fedha.
Kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii kuwezesha mradi huu wa kuimarisha usimamizi wa maliasili na kukuza utalii kusini mwa Tanzania REGROW, kwa kuichagua TANAPA kuwa miongoni mwa taasisi zinazotekeleza na kunufaika katika mradi huu. Mradi huu wa REGROW unalenga na kuimarisha utoaji wa huduma za utalii na kuongeza kipato kwa wananchi kusini mwa Tanzania na hivyo kuliongezea pato taifa kupitia utalii na pia kuboresha uchumi wa wananchi na majirani wanaoishi na hifadhi. Ili kuwe na uendelevu, umenunua magari, mitambo, malori, matrekta na vifaa mbalimbali kwa ajili ya shughuli za doria kwa hifadhi za Ruaha, Nyerere, Mikumi na UDZUNGWA. Mradi huu wa REGROW sasa umefikia katika hatua ya kusaini mikataba hii 8 siku hii ya leo. Tukio hili ni la muhimu na katika utekelezaji, kwa sababu tulikuwa nyuma ya muda, mikataba hii utakayoshuhudia kusainiwa leo itapeleka utekelezaji wa mradi huu kwenda zaidi ya 70% au kukaribia 80%, ambapo wakandarasi na wajenzi washauri waelekezi wa kusimamia miradi hii watashuhudia usainaji wa hii mikataba. Mikataba mitatu itakuwa ni ya ujenzi wa viwanja vya ndege 6 katika hifadhi ya Mikumi, Ruaha, Nyerere, Miradi hii ina thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 110.71. Mikataba mingine mitatu ni ya ujenzi wa majengo kwa ajili ya watumishi na pamoja na sehemu za kutolea huduma za utalii kwa ajili ya hifadhi ya Ruaha, UDZUNGWA, Mikumi na Nyerere yenye thamani za fedha za Kitanzania bilioni 42.43. Mikataba mingine miwili ni kwa ajili ya washauri waelekezi watakaosimamia ujenzi wa miundombinu yote katika hifadhi hizi zote. Mikataba hiyo kwa ujumla ina thamani, hawa wahandisi washauri ina thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 4.13. Hii inafanya jumla ya mikataba yote 8 itakayosainiwa leo kuwa ni shilingi za Kitanzania bilioni 157.29. TANAPA inaahidi kusimamia kwa karibu ujenzi wa miundombinu hii ili kuhakikisha kuwa malengo yaliyokusudiwa na wizara pamoja na serikali yanafikiwa kwa kuboresha usimamizi wa maliasili za taifa na kutoa huduma za utalii katika hifadhi za taifa zilizo ukanda wa kusini.
Wapo watu walikata tamaa, wapo watu walitukimbia, lakini vijana ambao wanatekeleza mradi walibaki na focus. Hawakukata tamaa, na mpaka leo tunafikia kwenye event ya muhimu zaidi katika utekelezaji wa mradi wa Regrow ambao ni kusaini hii mikataba ya muhimu sana. Lakini pamoja na kusaini hii mikataba, mradi umeshafanya mambo makubwa sana ambayo mengi yanaendelea katika hifadhi zetu. Kati ya hayo mambo, moja, tumenunua magari 45, yako yanafanya kwa ajili ya doria, yapo kwa ajili ya utalii, ekolojia, yapo kwa ajili ya utawala kwenye hizi hifadhi zetu. Tumenunua mitambo 18 mikubwa na yote hii inafanya kazi pia kwenye hifadhi zetu za kusini, ziko 4. Na tumenunua malori pia 44 ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais aliyazindua na yote pia yako kwenye hizi hifadhi 4. Lakini tumekamilisha mchakato mrefu sana ambao kama tungefuata utaratibu ambao ulikuwepo na kuondoka na changamoto zote, hii mikataba ilitakiwa isainiwe 2019. Lakini leo utaona inasainiwa 2023, lakini michakato yote tumeifanya imekamilika na sasa hivi tuko hapa kwa ajili ya kusaini. Lakini mradi unafanya kazi pia kwenye vijiji 61 ambavyo vinazunguka hifadhi zetu hizi. Kwa hiyo kuna jumla ya vikundi 59 mpaka sasa hivi tumeshaviainisha katika awamu ya kwanza kwenye vijiji 15 kati ya 61, na katika hivi vijiji kuna vikundi 159 ambavyo tumeshawapa kitu tunaita fedha mbegu kwa ajili ya Community Conservation Banks au benki za hifadhi za jamii, na hawa tumeshawapa bilioni 1.4. Na zaidi sana kwenye jamii tunatoa ufadhili wa masomo. Hapa tuna wanafunzi sasa hivi 522 wako kwenye vyuo mbalimbali vingi vya wizara, kuanzia Mweka, Pasiansi, Likuyu Sekamaganga na vyuo vingine. Na hawa wanafunzi tumeshawalipia bilioni 1.6 kama ada, lakini pamoja na fedha ya kujikimu kwa sababu hii ni full scholarship. Na tunatarajia awamu ya pili tunataka tufikishe wanafunzi angalau 1000 kutoka kwenye vijiji husika. Hakuna mwanafunzi ambaye atatoka nje ya vile vijiji 61. Lakini kutokana na changamoto ya wanyama wakali na waharibifu, mwaka huu pia tumepeleka wanafunzi 120 nao wanatoka kwenye vijiji husika. Na hii DW alifanya study ndogo akaja na matokeo kuonyesha wapi kuna migogoro zaidi, na tukatenga fedha kwenye mradi. Kwa hiyo tutapeleka jumla ya vijana 400 kutoka kwenye hivi vijiji kwa ajili ya kujifunza waskari wa wanyamapori wa vijiji VGS. Na hii inasaidia kupambana na hawa wanyama wao wenyewe. Kwa hiyo vijiji husika vitatumika na watu wake wenyewe kupambana na hawa wanyama wakali na waharibifu. Kwa hiyo sasa hivi wako Likuyusekamaganga, awamu ya kwanza 120 wanamaliza mwezi wa 4, na tumeshawalipia milioni 264, na tunatarajia watakapomaliza mambo yatakuwa Yataanza kuwa mazuri. Lakini pia tunajenga vituo 10 kwa ajili ya askari kwenye hivi vijiji ambavyo vilifanyiwa utafiti. Kwa hiyo utakapo saini leo hii mikataba, tutaufungua mradi wa Regrow na naamini tutaondoka kwenye asilimia 43, tutakwenda moja kwa moja kwenye asilimia zaidi ya 70 na tunaweza tukaanza negotiation na Benki ya Dunia kwa ajili ya additional financing, lakini awamu ya pili ya utekelezaji wa huu mradi.